إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an katika kitabu cha Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na bado tumo ndani ya Suratul Baqara, na leo tukiingia katika ukurasa wa 12 kuanzia aya 77 mpaka aya 83. Bado sura inawazungumza Bani Israil, Mayahudi, na inazungumza waweze kupata uongofu, wajirudi waache kufuru yao, lakini kwa wakati huo huo pia na Waislamu nao wanatanabahishwa waweze kuishika iman, wasipite njia waliopita hawa Bani Israil. Aya 77 ni aya ambayo imekuja kamilisha ile maana iliyobebwa katika aya iliyopita, katika darsa iliyopita, aliposema Muumba Subhanahu wa Ta'ala, hawa Mayahudi wanapokutana na waumini husema sisi tumeamini, na wanapokuwa peke yao faragha baina ya wao kwa wao husema hivi, nyinyi mnawahadithia Waislamu kile kitu ambacho Allah amekufungulieni nyinyi kukijua. Mayahudi wanalaumiana, inakuwaje nyinyi mumeenda kuwaambia Waislamu kwamba mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika Taurat? Munayafanya hayo halafu Waislamu waweze kupata hoja juu yenu mbele ya Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Basi hamna akili nyinyi? Kwa nini mnatoboa siri hii? Maanake kwa nini mnaieleza hii siri kwa Waislamu? Walipokuwa wakilaumiana hayo kwa kuchelea kwamba Waislamu wataenda kuwashtaki siku ya Kiyama. Kwa hiyo walihisi wakiificha taaluma hii Waislamu hawatojua na hoja haitosimama juu yao, na kama kwamba wanamdhania Allah naye pia atakuwa hajui. Ndio Allah anawajibu katika aya hii ambayo tunaianza leo, awala ya'lamun anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, hivi hawajui Banu Israil kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala anayajua yale wanayoyaficha na yale wanayoyadhihirisha. Hahitaji kuletewa hoja Allah azza wa jalla siku ya Kiyama, wala Waislamu kulijua hilo jambo wamhabarishe Muumba, kwa sababu yeye hili jambo hajui mpaka hoja isimamishwe na Waislamu, na kwamba jambo hilo kama litafichwa na Mayahudi Allah hatolijua. Mambo hayako hivyo, Allah anayajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha. Haulai lyahudu yaslukuna hadha almaslaka almashin, hawa Mayahudi wanapita mpito huu ulioaibishwa, ni mpito uliojaa aibu, kumdhania Allah vibaya. Maana ni aibu kubwa kiumbe asijue sifa za Muumba, ikiwemo sifa kubwa ya ujuzi. Huu mpito wanaopita ni mpito wa aibu, hawajajua kwamba Allah anajua. Na neno almashin linatokana neno ashain, na ashain ni kinyume cha azzain. Azzain ni pambo na ashain ni kitu aibu. Ma kana arifqu fi shay'in illa zana, hadithi inasema upole haujakaa popote isipokuwa unapamba. Wama nuzi'a min shay'in illa shana, na upole haujaondolewa popote isipokuwa mahala hapo itakuwa pameingia aibu. Jambo hilo litatia aibu, yani kuondoka kwa upole mahala mwishowe ni aibu, na kutumika upole mahala popote mwishowe ni pambo, yani kile kitu kitapambika, kitakuwa kina natija nzuri. Sasa ashain ndio hiyo aibu. Huu mpito ambao wamepita hawa ni mpito ambao umejaa aibu. Kaannahum yaghfuluna an anna Allaha ya'lamu ma yukhfuna min aqwalihim wa af'alihim wa ma yu'linuna minha wa sayudhhiruha liibadihi wa yafdahuhum, kama kwamba hawa Mayahudi wanaghafilika kabisa ya kwamba Allah anayajua wanayoyaficha katika kauli zao na vitendo vyao, na pia anayajua wanayoyadhihirisha, na Allah azza wa jalla atadhihirisha hayo yasemayo na kuyatenda mbele ya waja wake, na atawafedhehi. Ye Allah subhanahu wa ta'ala atawafedhehesha. Kama kuna mambo ameyaficha ndani ya nyoyo zao, wanahofia Waislamu kuyajua, likiwemo jambo la kutajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu vyao, basi Allah atadhihirisha yote hayo na Allah azza wa jal atawafedhehi Mayahudi. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue hilo kwamba Allah ni mjuzi wa kila kitu na kwamba kwake hakuna kinachofichika subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema jalla jalaluhu, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab, na wako miongoni mwa Mayahudi watu ambao ummiyun.
Na ummiyun ni watu wasiojua kusoma wala kuandika, na wanasema asili ya neno ummiyun ni wamenasibishwa na mama. Al-ummi yani yule mnasibishwa na mama, kwa maana kwamba mtoto anapozaliwa na mama yake anakuwa hajui kusoma, hajui kuandika. Sasa na Mayahudi nao ni watu ambao al-ummiyun, kwa maana ya kwamba ni kama waliozaliwa na mama zao hivi sasa, pamoja na kwamba ni watu wazima, lakini hawajui jambo la kusoma wala kuandika, mithili ya mtoto aliyezaliwa na mama yake katika uchanga wake. La ya'lamuna alkitab, hawajui kitabu hichi cha Taurat kimebeba nini, kina ujumbe gani, illa amani, isipokuwa matumaini tu, matumaini ya uongo, tamaa za uongo na upuuzi wamepeana wao kwa wao, na wanapewa na wakuu wao wa dini, viongozi wao wa taaluma ya Taurati, kumbe wanawadanganya. Wa inhum illa yadhunnun, na hawajawa hawa Mayahudi isipokuwa wanadhania, hawamo ila kwenye dhana tu, wanajidanganya kwa kupeana moyo na matumaini ya uongo. Aya hii ina tafsiri zaidi ya moja, na wako wengine wamefasiri neno amani sio kwa maana matarajio na matumaini, bali kwa maana ya visomo, kama tutakavyokujaona katika tafsiri yetu ya Al-Mukhtasar ilivyopita. Anasema katika Al-Mukhtasar, wa min al-yahudi taifa la ya'lamuna at-taurata illa tilawa, na wako baadhi ya Mayahudi kile kikundi ambacho kikundi hicho hakijui katika Taurati ila visomo tu, wanasomewa basi kile wanachosomewa wao, kumbe washadanganywa na walichosomewa hakijatoka kwa Muumba Subhanahu wa Ta'ala, ni uongo mtupu uliozushwa na wakuu wao wa dini na wanavyuoni wao wanawadanganya. Kwa neno amani limefasiriwa pia kwa tafsiri ya tilawa, na amani ni wingi wa neno umniya, na umniya inakusudiwa pia kwa maana ya kisomo, kama ilivyokuja katika Suratul Hajj. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya 52 ya Suratul Hajj, wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiy, hatujatuma kabla yako ya Rasulullah rasuli yoyote wala nabii yoyote, illa idha tamanna, isipokuwa rasul huyo na nabii huyo anapokisoma kitabu cha Allah, alqa shaitanu fi umniyatihi, basi shaitani hutia mambo katika kisomo cha nabii yule. Umniyatihi manake fi tilawatihi, anatia mambo ya kumchanganya, anataka kuongeza yake au potofu shaitani. Halafu matokeo fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, basi Allah azza wa jal anafuta na kukibatilisha na kukiondoa kile alichokitia shaitan kutaka kumwongezea yule mtume la batil katika kisomo chake, Allah anakiondoa kile cha shaitan. Thumma yuhkimu Allahu ayati, kisha Allah anazithibitisha vizuri aya zake. Wallahu alimun hakim, na Allah azza wa jal yeye ndiye mjuzi wa kila kitu na mwenye hikma. Kwa hiyo aya hii imeonyesha kwamba neno umniya linakusudiwa kwa maana ya tilawa, na hivyo ndivyo walivyopita maulama wetu walioitayarisha tafsiri hii ya Al-Mukhtasar. Wakasema wako miongoni mwa Mayahudi ambao wao hawajui kitu kwenye Taurati ila tilawa, ila kisomo tu, wanasomewa basi, wakishasomewa wanaamini hivyo. Na hata kauli hii imetajwa katika kitabu cha Zadul Masir, akasema katika kauli za aya hii ni kwamba la ya'lamuna fiqha alkitab, Mayahudi hawajui fiqhi ya kitabu cha Taurati imebeba nini. Innama yaktasiruna ala ma yasma'unahu yutla alaihim, si vinginevyo wanatoshezeka Mayahudi wanaodanganywa wale na kile ambacho wanakisikia wanachosomewa, wanasomewa, wanadanganywa. Kwa hiyo tilawa ile wanaiamini, kumbe uongo mtupu. Kwa hiyo wengi katika Mayahudi hata zama zetu za leo pia wanadanganywa, wanapelekwa siko, wanaamini wenyewe, kumbe huko wanakopelekwa wanapelekwa katika shimo la Jahannam, na wenyewe wamebeba matumaini makubwa sana kwamba wao ni vipenzi wa Allah duniani na akhira washafanikiwa, na waliowapotoa ni hao wanavyuoni wao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzidi kubainisha hili, ndio wanavyuoni katika tafsiri wakasema wala yafhamuna ma dallat alayhi, Mayahudi hawafahamu kile kilichojulishwa na hiyo Taurat. Taurati inajulisha nini? Imebeba ujumbe gani? Hawaelewi. Walaysa ma'ahum illa akadhibu akhadhuha min kubaraihim, na hawana hawa Mayahudi ambao wajinga wanaodanganywa na kuburuzwa na wakuu wao zaidi ya uongo Ambao wameuchukua kwa wakubwa wao, wakubwa wao wa dini, yani wale wanavyuoni wao. Yadhunnuna annaha at-tauratu allati anzalaha Allah, wanadhania kwamba hiyo ndiyo Taurati aliyoiteremsha Allah, kumbe yameandikwa na wakubwa wao kwa malengo ya kidunia tu. Wakubwa wanataka ukubwa wao ubakie, maulama wao, na waendelee kuchukua vitu na rushwa kutoka kwa Mayahudi. Basi wako katika hali kama hiyo, ni uongo mtupu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, basi ole wao, adhabu kali itathibiti kwa wale ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanasema haya ni kutoka kwa Allah. Haya tulioandika aliyomo humu yametoka kwa Allah, lakini wao wasemi tumeandika, wanasema haya jamani, tukusomeni, yametoka kwa Allah, kumbe wameandika wao. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wachumie kwa kile walichokiandika thamani ndogo. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, basi adhabu kali itakuwa kwao kutokana na yale ambayo yameandikwa na mikono yao. Wa wailul lahum mimma yaksibun, na adhabu kali itathibiti kwao kutokana na kile walichokichuma kupitia hayo walioyaandika. Wamechuma vitu vya kidunia, kumbe vya mpito tu, havina ukweli wowote. Sasa neno wail asili yake kilugha ni maangamizi na adhabu, ndio ikaja katika al-Mukhtasar, fahalakun wa adhabun shadidun yantadhiru haulai alladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, basi maangamizi na adhabu kali inawasubiri hawa ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna kadhiban hadha min indillah, kisha wanasema katika hali ya uongo kabisa, haya yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatia uongo wao wakiwaambia wale wanaowadanganya kwamba haya yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyastabdilu bilhaqqi wattiba'i alhuda thamanan zahidan fi dunya mithla almali warriasa, ili wachukue mbadala wa ile haki na kufata uongofu. Wakaona haki hawaitaki na kufata uongofu hawataki, mbadala wachukue nini? Thamani ndogo sana katika dunia hii. Thamani yenyewe nini? Kama vile mali na uongozi. Wanaona bwana, sisi wale wakuu wao wa dini, wale viongozi wao, maulama wao, wanaona tukiwapasulia ukweli hawa wakaja wakaamini, sasa ule uongozi wetu uko wapi tena? Sina wao tutaslimu, tutaanza katika dini hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upya sote, hatutokuwa na nafasi tena ya kwamba sisi ndio wakuu wa dini. Halafu kile tunachochukua katika mapato yao tunapowadanganya hawa na mali zao kitakuwa kimepotea. Kwa hiyo waliona bora hiyo thamanan zahidan, hicho kitu kidogo. Na asili ya neno zahid ni kitu kidogo kinachoachwa. Maana zuhdi ni kutotaka kitu. Azuhdu fi shay ni kwamba kile kitu hukitaki, umekinai, umekiona kidogo, kama vile ilivyokuwa Yusuf alivyouzwa, wakanu fihi minazahidin, wakawa katika Yusuf ni katika waliofanya zuhdi wale watu, wakamuuza kwa thamani ndogo, kwa sababu walikuwa kama hawamhitaji. Sasa na kitu kikiwa kinafanyiwa zuhudi, kwa maana kwamba watu wanakiacha, wanakinai, wanakuwa hawana haja nacho, kitu hicho huitwa zahid kwa sababu ya uchache wake, udogo wake. Kwa hiyo nao wakachukua pato dogo la dunia, mwisho litakwisha, kwa kuiuza haki, wakaondoa maneno ya Allah, wakatia yao, kuwadanganya watu na kuwapotoa. Sasa Allah azza wa jalla anayaeleza yote haya watu wapate hidayah. Kisha akakariri tena neno wail, akiwa anawagomba sana, na laiti kama neno hili litawarejesha watu kwenye imani, wakaukubali Uislamu, wakaacha kudanganya wale walio chini yao. Maana analirejesha tena wajue kwamba kuna adhabu kali, na ujumbe huu mpaka leo hii tunazungumza haya bado unafanya kazi. Fahalakun wa adhabun shadidun lahum ala ma katabathu aydihim mimma yakdhibuna bihi ala Allah, basi maangamizi na adhabu kali itakuwa kwao kutokana na kile kilichoandikwa na mikono yao kati ya yale mambo ambayo wameyatumia kama ni uongo juu ya Allah azza wa jalla. Wanamuongopea Allah, ni uongo wameutia kutaka kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli wametia mambo kwenye Taurat, uongo mtupu, anasema haya ametoka kwa Allah. Kisha akakariri tena Allah neno wail, wa halakun wa adhabun shadidun lahum ala ma yaksibunahu min wara'i dhalika min malin wa riasa, na maangamizi na adhabu kali itakuwa kwa Mayahudi kutokana na kile wanachokivuna na kukichuma nyuma ya kitendo chao hicho cha uzushi wa kimaandishi, Walichokichuma katika nini? Mali na uongozi. Sawa, wamebakia kwenye uongozi, wamepata mali za wafuasi wao wale wakuu wa dini ya Kiyahudi, eh? Lakini mwisho wa mambo pana wail, adhabu kali sana. Na haya pia ni mafunzo kwa ulama wa Kiislamu pia kwamba wasizigeuze aya, wasigeuze ujumbe wa hadithi kwa kutaka mapato ya watu. Wanawadanganya watu wakijua kwamba tunakowapeleka sipo, pana adhabu kali sana. Hayajaelezwa haya ili yawe mafunzo pia kwa umma huu na ulama wa umma huu, wasije wakapita walipopita wakuu wa Kiyahudi na maulama wa Kiyahudi wakaharibikiwa. Allah kuzushiwa katika mambo ya dini na wahi ni kosa kubwa sana kwake yeye, na adhabu ni kali. Nasalullah salamata wal afia. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, wakasema hautotugusa moto ila siku chache zenye kuhesabika, siku chache tu. Ndo katika hayo matumaini wanaopewa na wakubwa wao, ndo hayo wanayodanganywa na wakuu wao wa dini, matumaini hayo, hautotugusa moto ila siku chache. Qul attakhadhtum inda Allahi ahda, sema uambie, hivi nyinyi mmechukua kwa Allah ahadi? Falan yukhlifa Allahu ahda, kwa hiyo Allah hatoikhalifa ahadi yake, hatoiendea kinyume. Kama kakuahidini hatoenda kinyume na ahadi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnamsingizia Allah yale msiyoyajua. Waqalu kadhiban wa ghurura lan tamassana an-naru wa lan nadkhulaha illa ayyaman qalila, wakasema katika hali ya uongo na kudanganyika, maana wamejidanganya tu, wanajidanganya wakisema sisi hautotugusa moto siku ya Kiyama, wala hatutoingia motoni ila siku chache. Na wenyewe wanakusudia zile siku 40 walizoabudu ndama, basi ndio siku hizo tu wataingia motoni. Baada hapo watatoka wao, sio watu wa motoni tena. Kama kuna wengine wataingizwa baada yao, hao wengine hao na wataendelea kukaa, lakini wao hawatokaa motoni milele. Ili wanatakiwa wajue kwamba Mayahudi wanadanganywa. Qul ayuha nabiyyu lihaula hal akhadhtum ala dhalika wa'dan muakkadan min Allah, sema ewe nabii waambie, kuambia hawa, hivi nyinyi mumechukua kwa Allah ahadi iliyotiliwa mkazo kutoka kwa Allah? Muna ahadi nyie juu ya hilo? Fa in kana lakum dhalik fa inna Allah la yukhlifu ahdah, ikiwa mnalo hilo kutoka kwa Allah, basi hakika Allah haendi kinyume na ahadi yake. Hata siku moja Allah haendi kinyume na ahadi. Basi itakuwa kweli mtaingizwa motoni hizo siku chache, alafu mtatolewa. Basi ikiwa mna ahadi hiyo mmepewa. Wa annakum taquluna ala Allahi kadhiban wa zuran ma la ta'lamun, au annakum au kwamba nyinyi taquluna ala Allahi kadhiban wa zura, mnamsingizia Allah uongo na uzushi tu, ma la ta'lamuna, yale msiyoyajua. Mmoja kati ya mawili litakuwepo hapo. Kama pana ahadi mnayo, basi mmefanikiwa, ahadi itatekelezwa. Lakini kama hakuna ahadi, itakuwa la upande wa pili lipo. Maana moja kati ya mawili itakuwa mnamsingizia Allah uongo na uzushi, si kweli kwamba mtakaa motoni siku chache. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawapinga katika aya ijayo ya 81, bala, mambo hayako hivyo, sivyo hivyo. Man kasaba sayyi'ah, yeyote atakayechuma ovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, na madhambi yake yakamzunguka, faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, basi hao ndio watu wa motoni, humo watakaa kwa kudumu milele na milele. Laisa al-amru kama yatawahamu haula, hali haiko kama wanavyodhania hawa. Hiyo ibara yote inafasiri neno bala. Bala inakanusha hilo tumaini lao walilotumainia. Lipi hilo? La kwamba wao watakaa motoni siku chache tu. Bala inakuja kanusha. Laisa al-amru kama yatawahamu haula, hali haiko kama wanavyodhania hawa. Fa inna Allaha yu'adhibu kulla man kasaba sayyi'ata al-kufr, kwani hakika Allah atamwadhibu kila aliyechuma ovu la kufru. Wa ahatat bihi dhunubuhu min kulli janib, na makosa yake yakamzunguka kutoka kila upande. Kila ambaye amefanya kosa la kufru hilo, basi Allah atamwadhibu. Si kwamba dhambi iliyokuwa chini ya kufru haina adhabu. Aliyefanya dhambi hata kama mtu sio kafir, basi atastahiki adhabu. Tena Allah akiamua kumwadhibu au kumsamehe, hilo liko katika utashi wake subhanahu wa ta'ala. Lakini aya hii wanavioni rahmatullahi alayhim wanasema ni kwamba inahusu zaidi dhambi ya kufru, kwa sababu Mayahudi wao ni kufar na wamekataa kusilimu na wamejipa matumaini, pamoja na kwamba Muhammad kesha kuja, Lakini wao si mtume wao, na wakibakia kwenye Uyahudi wao bila kumfata Muhammad basi pia wataenda peponi. Kwa hiyo walikuwa na sayiatul kufr. Aya imetaja neno sayia, lakini wanavyuoni wakasema hapa inakusudiwa nini? Sayiatul kufr, dhambi ya kufru, dhambi ya ushirikina. Na wao walikuwa wanayo shirki kama ambavyo Mayahudi pia walikuwa wanazo, Mayahudi na Wakristo wanazo aina za shirki. Kwa hiyo dhambi kama hii ya kufru ama dhambi ya ushirikina, hii ndiyo ambayo itamweka motoni mtu, sio dhambi itamweka motoni milele. Maana panazungumzwa kesi ya milele hapa. Milele watakaa wale ambao wamechuma dhambi la kufru wakafanalo na madhambi yake akamzunguka kutoka kila upande. Wanasema ule mzunguko wa muda pia unakusudiwa hapo. Wengine wanasema maanake kafanayo dhambi ya kufru, kwa hiyo imemzunguka mpaka anakufa, ile dhambi imechukua muda wake wote, kwa maana ya kwamba haukufika wakati akatubia ikawa imemalizika. Kazungukwa na kufuru yake, amekuwa nayo mpaka amekufa nayo. Kwa hiyo muda wote kufuru ile anayo. Ahatat bihi dhunubuhu min kulli janib, madhambi yake akamzunguka kutoka kila mahala. Na hapa imefasiriwa dhunub kwa wingi, haijaja tamko la mufrad, pamoja na kwamba aya imekuja khati'atuhu mufrad, lakini almufradu almudafu ya ummu, mufrad inapokuwa mudaf basi inaonyesha umum, hasa kwa vile kuna qiraa chengine kimekuja wa ahatat bihi khati'atuhu kwa jamu. Kwa hiyo madhambi akamzunguka kutoka kila upande, huyu bwana atakaa motoni milele. Wayujazihim bidukhuli nari wa mulazamatiha, Allah atawalipa watu wa aina hii wenye dhambi ya kufru wakafanayo, madhambi yao yakawa mengi pia, maana kwa vile kufru tena madhambi ya kila aina watakuwa nayo, yakawazunguka wakafanayo madhambi hayo na kufuru yao hiyo, Allah atawalipa kwa kuingia motoni na kuulazimu moto, kudumu humo, makithina fiha abada, hali ya kuwa watakaa humo milele. Allah tuhifadhi, atulinde. Walofasiri kwamba aya hii inahusiana na sayiat al-kufr, dhambi ya kufru, basi Ibn Abbas, Ikrima, Abu Wail, Abu Aliya, Mujahid, Qatada na Muqatil, hawa wote saba wanasema hii aya inazungumzia sayiatul kufr, dhambi ya kufru hiyo ndio itomweka mtu motoni milele akifanayo. Na hapa imezungumzwa kesi ya milele. Allah tulinde na kufru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku alikuwa anamuomba Allah amlinde na kufru. Kufru ni balaa kubwa, hakuna balaa kama hilo duniani. Allah tuhifadhi, atufishe katika Uislamu na iman, atulinde na kufru na ushirikina. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala upande wa pili, walladhina amanu wa amilu salihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun walladhina amanu billahi wa rasulihi wa amilu al-a'mala as-salihata thawabuhum 'inda Allahi dukhulul jannati wa mulazamatuha makithina fiha abada. Na wale waliomwamini Allah na mtume wake na wakafanya amali njema, malipo yao mbele ya Allah ni kuingia peponi na kudumu huko peponi, humo watakaa milele na milele. Allahumma ja'alna minhum bimannika wa karamika wa fadlika wa judika ya arhamar rahimin. Imani na amal ndio neema kubwa duniani, na kufru na madhambi ndio mabalaa makubwa katika dunia hii. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala kuwakumbusha ile ahadi nzito walioichukua Banu Israil, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, kumbukeni enyi watoto wa Israil wakati tulipochukua ahadi, kumbukeni tulipochukua ahadi nzito ya Bani Israil, la ta'buduna illa Allah, kwamba nyinyi msimuabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na wazee wawili kuwatendea wema, wa dhil qurba, na jamaa wa karibu, waliyatama wal masakin, na kuwatendea wema mayatima na maskini, waqulu linnasi husna, na semeni mazuri kuambia watu, wa aqimu salah wa atu zaka, nasimamisheni sala na toeni zaka, thumma tawallaitum, kisha mkaikengeuka ahadi hiyo, illa qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu, wa antum mu'ridun, hali ya kuwa mmeipa migongo haki hiyo na ahadi hiyo, mkaipa migongo, mmepuuzilia mbali. Sasa hii ni ahadi ilichukuliwa kwa Banu Israil. Allah azza wa jalla anasema, wadhkuru ya bani Israila alahda almuakkada alladhi akhadhnahu alaykum bi an tuwahhidu Allah wa la ta'budu ma'ahu ghayrahu. Kumbukeni enyi watoto wa Israil, enyi watoto wa Israil, baba yenu hamkumbuki nyie kwamba alikuwa ni mtume? Kwa nafasi hii ya ubini wa mtume nyie mlo nao, kizazi cha mtume Yaqub, tena Isra mtumwa il wa Allah azza wa jalla.
Mtume na ni mtumwa wa Allah, amemtumikia Allah. Nyinyi kwa nyinyi mnakataa kutumika tena katika ahadi nzito mlizozichukua, munaasi, hamkai kwenye ahadi. Enyi watoto wa Israel, kumbukeni ahadi nzito iliyotiliwa mkazo ambayo sisi tuliichukua juu yenu. Ahadi yenyewe mumpwekeshe Allah, msimwabudu pamoja naye yoyote. Waliambiwa wawe na tauhidi, mumwabudu Allah peke yake, msimwabudu mwingine ila yeye. Basi hata hiyo walikengeuka wakafanya ushirikina. Na ahadi nyingine, wa bi an tuhsinu ila alwalidaini wal aqaribi wal yatama wal masakini almuhtajin, na kwamba nyinyi muwafanyie ihsani na wema wazee wawili na jamaa wa karibu, muwafanyie wema na mayatima na maskini wahitaji. Maskini wahitaji. Wanasema neno miskin linatokana na neno sukun, na sukun manake kutulia, kutofanya haraka. Kinyume cha sukun ni haraka, yani kufanya harakati. Sasa miskini anakuwa hana haraka sababu mnyonge, mali yake chache. Humkuti leo kenda China, mara katoka hapo kaingia Dubai kakusanya mzigo, mara kenda Bangkok. Kwa sababu miskini. Summiya almiskinu miskinan lianna alfaqra askanahu, kaitwa miskin kwa sababu ufakiri umemtuliza. Kinyume chake wenye uwezo tena ndo anazunguka huku na kule, na ndio maana Mtume akaambiwa kwamba la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, usihadaike kabisa ya Rasulullah, isikuhadae kabisa hali ya kuhamahama huku na kule kwa hawa makafiri, wakawa wanahama kwenye miji mbalimbali katika mambo ya kibiashara. Sasa biashara zinawafanya watu wasafiri huku na kule, rihlata shitai wasaif. Kwa hiyo mwenye uwezo ana takallub na tanakul, lakini mnyonge anakuwa katulia, ndo akaitwa masakin hawa, kwa sababu ile halatu sukun, wamekaa pamoja tu na unyonge wao, walichokipata ndio hicho hicho wanaenda kula. Hawa pia wanatakiwa wafanyiwe wema na ihsan. Waqulu linnasi husna, ndio imekuja katika tafsir, wa bi an taqulu linnasi kalaman hasana amran bil ma'rufi wa nahyan 'anil munkari bila ghilzatin wa shidda, na muambie watu maneno mazuri kabisa, maneno ya kuamrisha mema na kukataza mabaya bila ya ugumu wala shida. Yani msiwafanyie watu uzito mkawa wakali juu yao, mkawafanyia ugumu na ukali. Amrisheni mema vizuri. Baadhi ya wanavyoni waqulu linnasi husnan wametaja sasa jambo la kuamrisha mema na kataza mabaya kama kwamba ndiyo jambo la awali linalokusudiwa hapa, pamoja na kwamba aya imetaja ujumla tu, lakini wafasiri wengine wakahusisha zaidi jambo la kuamrisha mema na kataza mabaya. Kumbe ni jukumu walipewa Banu Israili, na ndio jukumu hasa liloutia thamani umma huu, kazi ya da'wa, kazi ya kuamrisha mema na kataza mabaya. Kama ilikuwa jambo hilo limetiwa kwenye almithaq, alahdu almuthaq almuakkad, ahadi nzito, itatakiwa kiasi gani umma huu uchukue jukumu hili la kuamrisha mema na kataza mabaya. Kila mmoja ni jukumu lake kazi hii ya kuamrisha mema na kataza mabaya kwa mipaka ya elimu yake na ujuzi wake, lakini kila mmoja afanye dawa, waite watu kwa Allah kwa mujibu wa hicho anachokijua. Kwa hiyo Banu Israili wakapewa hilo jukumu. Wa bi an tuaddu salata tammatan ala nahwi ma amartukum, na kwamba pia muitekeleze sala hali ya kuwa kamili kwa mujibu wa vile tulivyokuamrisheni, kama ambavyo tumekuamrisheni sala yenye unyenyekevu, unazingatia maana unayoyasoma, unazingatia hikma unachokitenda, moyo umo ndani ya sala kwa unyenyekevu, ndani ya wakati, kwa jamaa. Hayo tatu, yani hayo ni mifano ya zama zetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini na hawa pia Bani Israili waliambiwa waitimize sala kama walivyoamrishwa. Wa bi an tu'tu zakata bisarfiha limustahiqiha tayyibatan biha anfusukum, na kwamba pia mtoe zaka kwa kuipeleka kwa wastahiki wake, hali ya kuwa nafsi zenu zimekuwa kunjufu juu ya jambo hilo. Zaka inatakiwa itolewe an tibi nafsin min almuzakki, kwa ukunjufu wa nafsi wa mtoa zaka. Yani asitoe mtu analalamika moyoni, anasononeka, hana raha, ndio imebidi tu atafanyaje tena, anaogopa asiadhibiwe, lakini hata kuipenda amri hii. Mambo hayawi hivyo. Atoe mtu zaka tayyibatan biha nafsu, nafsi yake ikiwa imekunjuka, imefurahia hilo jambo. Thumma ba'da hadha al'ahdi alladhi ukhidha alaykum insaraftum mu'ridina 'anil wafa'i bihi illa man 'asamahu Allahu minkum fawafa lillahi bi'ahdihi wa mithaqihi. Kisha baada ya ahadi hii nzito iliyochukuliwa juu yenu enyi wana wa Israeli, mukaondoka hali ya kuwa mmepuzilia mbali jambo la kuitekeleza ahadi hiyo, ila yule aliyelindwa na Allah kati yenu aliyekuwa maasum, Hao ndio wameitekeleza ahadi na mithaq. Na hapo neno illa man asamahu Allah anaashiria ile illa qalilan, na almasumin waliolindwa na kukiuka ahadi mara nyingi huwa wachache. Allah ajalie na sisi tuishike vizuri Qur'an na tuitendee kazi. Min fawaidi alayati, katika faida za aya hizi, baadhi ahli alkitabi yad'i alilma bima anzala Allah, baadhi ya waliopewa kitabu wanadai wanajua wao walichokiteremsha Allah. Walhaqiqatu alla ilma lahu bima anzala Allah wa inma huwa alwahmu waljahl, lakini uhakika hawana elimu ya kile alichokiteremsha Allah, si vinginevyo wao wako kwenye dhana tu na ujinga. Na kweli wengine Wakristo wanaweza akaona wao kwamba sisi tumeifahamu vizuri Taurati na ndo hili hili neno la Mungu na kwamba tumekaa ndipo, kumbe hawajui mengi yashaingizwa na hayo ya muumba wenyewe hawajafahamu vizuri. Wengi wanadhania wamefahamu, ndio maana wananang'ania. Kumbe wangeufuatilia ukweli wakamuomba Allah waonyeshe, ingekuwa sababu ya kusilimu. La pili, min a'dhami nnasi ithman man yakdhibu ala Allahi ta'ala wa rusulihi fayansibu ilayhim ma lam yakun minhum, katika watu wenye dhambi kubwa sana ni wale wenye kumzushia Allah na mitume wake uongo, wakawasingizia wakawazushia kwamba Allah amesema hivi, mtume amesema hivi, hali yako hawajasema. Basi akawanasibishia kile ambacho hakijatoka kwao, akakinasibisha kwa Allah au mtume kile ambacho hakijatoka kwa Allah wala mtume. Faida ya tatu, maa idhami almawathiqi allati akhadhaha Allah ta'ala ala alyahud wa shiddati at-ta'kidi alaiha, pamoja na ukubwa wa ahadi ambazo Allah alichukua juu ya Mayahudi wazitendee kazi, na pamoja na uzito wa kutiliwa mkazo wa ahadi hizo, lakini matokeo lam yazidhum dhalika illa i'radan anha wa rafdan laha, hilo halijawazidishia zaidi ya kupuuzilia mbali hizo ahadi na kuzikataa. Allah tuhifadhi tusiwe kama wao. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.